Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani. Baada ya Mwijaku kukutana na baba yake na Ommy Dimpoz huko mkoani Sumbawanga, ambapo wamekwenda kwa ajili ya tamasha lao la Tigo Fiesta, na Mwijaku kurekodi video clip akiwa anafanya vituko na huyo baba yake na Ommy Dimpoz, na kisha mzee Nyembo mwenyewe kufunguka kwamba yeye ni baba yake na Ommy Dimpoz. And by the way, kwa siku hii ya leo, kwa watu ambao tupo karibu na mitandao ya kijamii, tutakuwa tulikwisha ona ile video ya Ommy Dimpoz akikiri kwamba ni kweli yule ni baba yake, lakini mzee bana alizingua, alimtelekeza Ommy, that's why na yeye pia kwa sasa hahitaji mazoea naye, si ndio? Yao, sasa hii leo pia Mwijaku amemjibu Ommy Dimpoz kupitia kipindi chao cha Leo Tena cha pale Clouds FM. Amemuomba msamaha kama Ommy Dimpoz amekasirika, kwa sababu katika ile video ambayo pia nilikuletea hapa, so ukitazama video zetu za nyuma unaweza ukaona video ya baba yake na Ommy Dimpoz, I mean video ya Ommy Dimpoz akionyesha kukasirishwa na kitendo kilichofanywa na Mwijaku, lakini pia amewanyoshea vidole Clouds kama Clouds kiujumla.
Mzee, leo ni siku ya kuzaliwa Omari, msanii mkubwa Afrika, msanii pendwa Afrika, Ommy Dimpoz. Leo mwanao amezaliwa. Una neno gani zuri? Una neno gani la busara kwa mwanao leo? Mimi bwana, wallahi wabillahi, namwombea kwa Mungu Mwenyezi Mungu amsaidie kwenye shughuli zake, kwa hivyo umwe kuwasaidia wengine, kwa mfano ndugu zake na watu wote ambao wasiojiweza awasaidie.
So Mwijaku amechukua fursa hii hapa kumuomba msamaha Ommy Dimpoz. Mimi nataka nikuache umsikilize DC wa Instagram Mwijaku kama Mwijaku akimuomba msamaha Ommy Dimpoz.
Najua hajakaa vizuri, lakini najua atawasaidia. Kwa hiyo namwombea Mungu sababu ni birthday yake, Mungu amsaidie kwenye shughuli zake na kila kitu, amwongoze kwenye mambo vizuri, kwa sababu mpaka sasa hivi nimesikia ameenda hija, nimefurahi sana.
Take time sikilize Mwijaku, lakini kabla sijakuacha na Mwijaku, naomba nikukumbushe tu please subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na story zote za burudani.
Kaenda hija, kaenda hija.
Mimi naitwa Charles Skills, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.
Kaenda hija, lakini mbali na kwenda hija, Ommy Dimpoz ndio msanii wa kwanza Afrika kukutana na kikosi cha kwanza.
Mwijaku huyu hapa, take time msikilize.
Kama Ommy amechukizwa, nachukua nafasi hii nimwombe radhi. Niko chini ya miguu yako Omari Nyembo, msanii mkubwa Ommy Dimpoz, niwie radhi kijana mwenzio, nimeteleza, nisamehe. Of course mzee inawezekana amekosea, lakini ndani ya moyo tutafute sehemu ndogo tuwarudishie furaha wazazi, wa enjoy maisha. Kikubwa ni muomba radhi Ommy Dimpoz, na nikirudi nitafika Salamanda ghorofa ya 10 kumwomba radhi. Lakini pia nimemwomba leo, kitu kikubwa nilichofanya, nitapiga goti na kusali kutafuta amani ndani ya moyo wake, kutafuta amani ndani ya moyo wa mzee Nyembo, na kutafuta amani ndani ya moyo wangu.